Mkurugenzi wa upelelezi wa jinai George Kinoti amemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuhusiana na uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufani katika kuandikisha na kutiwa sahihi kwa hati za mashtaka. Kinoti ametaka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuwaruhusu maafisa wa upelelezi kuendelea kuandikisha hati za mashtaka kulingana na uamuzi wa mahakama hiyo hadi kesi hiyo itakapoamuliwa mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa taarifa hii na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wa taarifa zetu kutoka mahakamani.
Kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kutoka kwa mkurugenzi wa DCI George Kinoti alitaja athari za hali ya sintofahamu katika mfumo wa utekelezaji haki, huku akitoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kujiepusha kukaidi agizo la mahakama na kufuata maagizo ya mahakama ya rufani ili kuepuka kuelekeza taifa hili katika hali ya kuasi sheria. Uamuzi wa kina utatolewa tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka huu. Wakati huo huo, mwanamume mmoja ameshtakiwa mahakamani kwa kuhusishwa na makosa mawili ya kughushi na kuwasilisha stakabadhi za uongo. Inadaiwa kwamba Nelson Mukala Sechere akiwa katika eneo lisilofahamika nchini akiwa na nia kulaghai alighushi barua ya kuajiriwa na huduma ya kitaifa ya polisi huku akidai kuwa yeye ndiye Naibei Sharon Chemtai. Aliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu Bernard Ochoi ambapo mshukiwa huyo alikana madai hayo na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 100,000 au dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim. Kesi hiyo itatajwa tarehe 20 mwezi huu ili kutoa mwongozo kuhusu jinsi kesi hiyo itakavyoendeshwa. Hatimaye, vikao vya kusikiza kesi iliyowasilishwa na mwaniaji wa wadhifa wa ugavana wa kaunti ya Mombasa Mike Sonko dhidi ya uamuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini kumzuia kuwania wadhifa huo vilianza katika mahakama ya Mombasa mbele ya jopo la majaji watatu. Uamuzi unatarajiwa kutolewa tarehe 8 mwezi huu. Sarafina Robi, Darubini.